Mr. Njogu, our land has a dispute and it's between our neighbors who built a house and claim that the half of our land is theirs and they have a title deed written A and B, and our title not helps and our title not help me understand. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, hapa amenieleza that wako na title deed na neighbor yao ndio ana encroach boundary yao. Hii ni mambo rahisi sana. Ujue kila title deed iko na coordinates. Na sasa hizi coordinates huwa tunazipata na kupata either the approved mutation form ama the approved deed plan kama ni certificate of lease. So tukishapata either of those ama tupate map. Map inaitwanga registry index map. Tukishapata ile RIM, Registry Index Map, tukipata na ujuzi wangu na venye nimeenda shule ndaweza kupata the geographical coordinates. So tutaweka hii title deed juu kuna title deed mbili, tutaweka boundary kwenye ilikuanga. So tukifika kwa ground, all you need unahitaji tukue na at least umeupdate chief. Chief either atatuma mzee wa nyumba kumi ama mwenyewe atakuwa ama atatuma nini. Pia tunahitaji security kwa sababu hiyo ni boundary conflict, lazima ukuwe na security, na security lazima ukuwe na an official policeman. Lazima huo umweke kwa ground at least wawili. Then from then sisi kama surveyors tutakuja tuweke boundary kwenye inafaa kuwa na tuweke beacon certificate, beacon. After tumeweka beacons, the next thing tunahitaji tutaandika surveyors report. Surveyors report ujue sasa already ni kama umefanya hivi, ni kama umejua umegonjeka tumbo, ujue that utaenda in laboratory yenye wako na very digital machines wa kucheck hiyo tumbo already. After umekucheck umepata results za ni nini shida ya tumbo, juu hiyo ni medical laboratory ilikuwa ni lab, so haikuwa na ability ya kuinterpret. So ukikuwa na hizo results za kwa nini tumbo yako imeharibika, uende kwa daktari umwambie akutibu. Sasa akikutibu ili akutibu tumbo yako imefanya nini, lazima akutume for lab test. Sasa zile lab test na kutumba already ushafanya the whole scan ya tumbo yako na ziko hapo. So inamaanisha hivi sasa, ukiwa na hiyo survey, tutakuachia surveyor's report. Tukikuachia surveyor's report, kama kuna neighbor amejenga kwenyu ama ameencroach kwenyu, the only thing either kama ni chief ama kwa county government ama kama ni kwa court of law, ujue ili wahi suluhisha kesi ya shamba ama ya encroachment, hakuna judge utaiona kwa ground. So judge huwa anaoperate na report ya surveyor anaye leseni chenye amemwandikia. So hapo tutaacha chief kama ako na polisi ako, tumeweka boundary kwenye iko, alafu tuseme hiyo ni sheria. Atakaye guza tena sasa ni yeye na sheria itachukulia mkono wake mrefu na itakuwa funzo kwake na kwa wengine. After tumedeclare hivyo, sisi tutaondoka. Sasa kutoka hapo, ukiwa na surveyor's report, utaenda pale kwa county government uinitiate dispute, useme kuna land dispute. After umesema kuna land dispute, the next thing after introduction na umeeleza nini the small details na umedraft hizo form, watakwambia unahitaji surveyor's report. Sasa most of the time huwa wana recommend uchukue the county surveyor, na any surveyor anaye leseni anaweza work through, lakini shida yao ni watakuja na county zetu ni county zetu na tunaziheshimu. Watakuja na kamashini kanatoshana hii mouse, ujue yako kama machine kako na discrepancy ya 3 meters. Tunapatana? Na ikiwa na discrepancy inamaanisha shamba yako wanaweza kosea mita 3 ama inaweza pata mita 3. So kuavoid hiyo, ndio maana tunatumia very digital record, very digital instruments kama yenye natumia inaitwa RTK, inaitwa 5 A series A A29. So hiyo ndio nini, hiyo ndio inaitwa the RTK Sasa ndio nini? Ndio after ukiwa na hiyo report, kama ni kwa chief ama kwa county ama ni kwa kotini, itasubmitiwa tu kama report, na report hata tushaandika recommendations. Recommendations ni kuserve letter of eviction. Letter of eviction si Njogu Surveyor huwa anafanya. Njogu Surveyor, surveyor haezi kuja kuevict, lazima upate forces za county government. The next thing, county government itatoa order ya court of eviction. Order ya eviction inaserviwango OCS na lazima implement kwa ground. Sasa akiimplement kwa ground watapewa 21 days. Failure 21 days, county government watakuja na mbadizo yao, itabidi wamebomolewa na washikwe ili wagharamie hiyo pesa na that inconvenience watalibidi wamelipa kwa county government. So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Tulisema kama una boundary conflict anywhere around Kenya, just ni chukua namba yangu, wasiliana na mimi na nitaweza kukusaidia. Kama pia tulisema hivi, wakati kunakuwa na kesi kotini, kuna mshtaki na mshtakiwa. So mshtaki huwa anapata lawyer wake na mshtakiwa anapata lawyer wake. Kama kuna boundary conflict, ni muhimu upate surveyor ambaye amehitimu na ako na vifaa very digital instruments za precision, akuje kwa ground ili yule surveyor mwingine akipima, yeye anapima. Wakipima pia tunapima, wakieka pia tunaeka, ili hiyo huwa ina provide check na balance. Lakini nini? Lakini lazima tuheshimu. Kama ni county surveyor amekuja hapo, tutaheshimu ni yeye atakuwa mkubwa, but sisi kama private surveyors nitaweza kukusaidia kuconfirm chenye iko kwa ground. So hiyo ndio Njogu Surveyor. Kama kuna rafiki yako mnafanya kazi pamoja, ama kuna nini, kuna hiyo relative nyumbani unajua na boundary conflict, ama una sister yako, ama walimu wenye mnasoma, ama nyinyi ni polisi mnajua nini, rafiki yako alikuambia kuna stress juu nyumbani kuna hiyo, pata namba Njogu Surveyor, nitakulipisha na nitaweza kusaidia kwa ground. Nilisema hivi, kunipigia simu ni free of charge, lakini kuniuliza service. Lakini kama unanipigia kuniuliza how much, maybe unataka my advice, ama unataka nisikize land law consultation, ama unataka nikusikize, lazima ulipe 500 shillings ili niweze kukusikiza. Njogu Surveyor, asanti.